Mimi ninawatia moyo, utakatifu wa ndoa utamhudumia atakapoitwa mwenzi wako, sio mchumba wako. Mchumba wako ni mtoto wa mtu, acha hudumiwe na baba yake na mama yake. Kama umenielewa sema amina. Na kama ukimhudumia, mhudumie kama ndugu na dada katika Kristo. Na kesho akikukataa usianze kusema niliwekeza, ulitoa msaada. Katoe tu taarifa siku ya ibada, waliohudumia, nyosha mkono, sema nimehudumia, basi biashara imeisha, na wala hata usiumie. Kumhudumia mchumba, sikia vizuri hii, kumhudumia mchumba, mtu mmoja akasema ni sawa na kuandika maneno juu ya maji ya bahari. Mawimbi yakipiga yanafuta yale maneno. Kwa hiyo usilalamike, mbona nilikuwa nimeandika kabisa mahali hapa. Uliandika juu ya maji ya bahari. Kumhudumia mchumba ni sawa na kuwekeza mti porini uliopanga kwenda kuukata ili kujengea, kwamba nitaukata mwezi wa 9. Utakuta wenzako walishakata tayari na hauna cha kulalamika. Na mimi ngoja niwaambie, kwa sababu mlikuwa mjui, siwezi kuwalaumu, lakini kuanzia leo ukimhudumia ambaye sio mwenzi wako, hata akikukataa wala hana hatia kabisa mbele za Bwana. Kwa hiyo mabinti mtakaoanza kupewa hela kuanzia leo, pokeeni, maana ni wajinga wameamua kuhudumia, wala haina dhambi mahali popote. Ila kuanzia jana kurudi nyuma mlikosea, kwa hiyo mkaungame.